Amen. So, Pastor Jennifer will introduce herself and Pastor Janet.
Mchungaji Jennifer atajitambulisha pamoja na Mchungaji Janet.
Good morning, everybody.
Habari ya asubuhi kila mmoja.
God bless you all. I'm Sister Jennifer, also known as Junior Pastor Jennifer from Rodrigues Island.
Anaitwa Dada Jennifer kutoka Rhodes.
And I'm very blessed to be here amongst you today.
Na yeye amebarikiwa kuwa mahali hapa na kuwaona nyinyi wote.
God bless you more.
Mungu awabariki.
Amen. Glory to God. And this is a pastor's wife,
Huyo ni mke wa mchungaji.
Pastor Janet.
Anaitwa Mchungaji Janet.
And she does not speak English so well, so I will be speaking on her behalf.
Huwa hazungumzi Kiingereza vizuri, kwa hivyo atazungumza kwa niaba yake.
And she's also very happy to be here, and God bless you all.
Ye pia amefurahia kuwa hapa na Mungu awabariki nyinyi wote.
Amen. Praise God.
Amen.
Amen. So, we are happy to give this gift to Reverend
Wako na furaha kupatia mchungaji zawadi hii
so that you can remember our passing here, our visit here.
ili akapate kukumbuka wakati ambapo walitutembelea mahali hapa.
This is our island,
Hiyo ndio mahali ambapo wanaishi.
surrounded by sea. Surrounded by sea.
Wamezingirwa na maji.
You see, from the center to the sea, about 15 minutes by car.
Wanaenda tu kama dakika 15.
15 minutes, 15 minutes, 15 minutes.
Kila mahali ni dakika 5, dakika 5, dakika 5.
So we are 46,000 inhabitants.
Wanaishi watu 46,000.
Not million, thousand.
Sio milioni kama sisi.
Okay, so we are a small island, but
Nchi yao ni nchi ndogo sana,
very beautiful.
lakini nao inapendeza sana.
So you are welcome.
Na nasema kwamba mmekaribishwa.
Amen.
Amen. Thank you. God bless you so much.
Amen.
We'll be praying for you, and we'll be able to put this one in the office so that you can know that we got missionaries from Rhodesian Island.
Amen.
And by God's grace, I'll also come to Rhodesian Island and be able to minister the word of God.
Amen. Amen.
Thank you so much. Amen. God bless you. God bless you. Now, before we hear the word of God,
Kabla basi tulisikize neno la Mungu,
Reverend had asked me that we dedicate together the child,
mkasisi alikuwa amemuomba kwamba waweke huyu mtoto wakfu kwanza.
but I want just to ask Jane to bring the child,
Nitaomba mama mtoto Jane akalete huyu mtoto
and we'll be able to give it to Reverend
na tutamkabidhi kasisi
so that he can be able to speak a word
ili akapate kunena neno
and be able to decree something upon this child.
na akapate kutangaza kitu juu ya huyu mtoto.
It's an honor to have a man of God all the way from the island.
Ni heshima kuu kuwa na mtumishi wa Mungu kutoka huko mbali.
And it's going to be good for you also to receive this blessing from the child.
Na ni vizuri sana ukapokee baraka hii kutoka kwa mtoto.
Hallelujah.
Amen.
This is the mother.
Huyu ndiye mama yake.
Mtoto anaitwa nani?
Isaac Bali.
The child is called Isaac Kibali. Kibali is a Kiswahili name meaning favor. So Isaac favor. So I want us to just to bring the child and give it to Reverend.
Mtoto atakabidhiwa kasisi.
Big boy. So as Bible says,
Vile ambavyo Biblia inasema
we have to give our child to the Lord.
tunafaa kupeana watoto wetu kwa Bwana.
Sometimes we change this verse,
Saa zingine huwa tunabadilisha
and where I was in the religion I was before,
dini ambayo yeye alikuwa mwanzo.
parents always say that we baptize little child.
Huwa walikuwa wanasema kwamba wanabatiza watoto wadogo,
No, but baptism is not for little child.
lakini la, ubatizo sio watoto wadogo.
We must present them to the Lord
Tunawaweka tu wakfu mbele ya Bwana
so that they get protected from the hand of the Most High God.
ili wakapate kulindwa kutokana na adui.
Amen.
Amen.
As if he knows me long ago.
Anamwangalia ni kana kwamba wanajuana.
So let's stand on our feet.
Kwa hivyo tutasimama kwa miguu yetu,
I will do a part and then I will leave to the Reverend. So let's pray.
tunaenda kuomba.
Let's praise the Lord. Because the more I decide to do, to obey God's voice.
Ni vizuri kutii sauti ya Bwana.
Hallelujah.
Amen.
For in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu, asubuhi ya leo tuko pamoja.
this morning, all together, we are bringing this child to you.
Tunaleta huyu mtoto mbele zako.
Oh Lord, we put Isaac in your hand.
E Bwana,
Isaac,
tunaleta Isaka mikononi mwako.
take control, oh Lord, oh Lord.
Ukachukua usukani, e Bwana.
May him be a blessing to his family.
Wacha akawe mtoto wa baraka kwa jamii yake.
In your holy name, O Lord Jesus.
Katika jina lako takatifu.
Lord, you are good.
Baba, wewe ni mwema.
All to you, Jesus.
Yote kwako Bwana.
We surrender and give to you this child.
Tunaachilia. Tunakupatia huyu mtoto.
Oh Lord, may his life be blessed.
E Bwana, wacha maisha yake akawe mema.
May you keep him wealthy.
Wacha ukampe afya njema.
And may him prosper and live in your presence
Wacha akanawiri na akaishi katika uwepo wako, ili jina lako likatukuzwe nawe.
so that your name be glorified by him. Oh Lord Jesus, to you be all glory and honors.
E Bwana Yesu, kwako utukufu kurejelee na heshima.
May he be a good blessing to his family and raise him to serve you, oh Lord, for your glory.
Wacha awe akuwe baraka iliyo njema kwa jamii yake, na ukamkuze ili kutumikia, e Bwana, kwa utukufu wako.
So in Jesus' name we pray.
Katika jina la Yesu tumeomba.
Amen.
Amen.
I want us to also speak a word of blessing.
Nataka tukanene neno la baraka.
Just stretch your hand towards the child Isaac.
Nyosha tu mkono wako kwa mtoto Isaka.
Father, in the name of Jesus,
Baba, katika jina la Yesu,
I dedicate Isaac before you on this altar.
ninaweka wakfu Isaka kwa madhabahu haya.
In the name of the Father, and of the Son, and the Holy Spirit.
Katika jina la Bwana na la Mwana na la Roho Mtakatifu.
May this child grow in the favor of the Lord.
Wacha mtoto akakue katika kibali cha Bwana.
May the Spirit of the Lord rest upon him.
Wacha Roho wa Bwana akawe juu yake.
No weapon fashioned against him shall prosper.
Hakuna silaha itakayoinuliwa kinyume naye itanawiri.
Give him wisdom and understanding that whatever that he shall be able to do in this nation
Ukampe hekima na kuelewa ya kwamba chochote ambacho atafanya katika taifa hili litanawiri.
shall prosper. I pray for the parents that Jehovah give them wisdom and understanding
Ninaombea hata wazazi wake ya kwamba Jehova ukawape hekima na kuelewa jinsi ya kukuza huyu mtoto,
on how to raise up Isaac, because Isaac is dedicated on you, before you, Jehovah.
kwa maana mtoto amewekwa wakfu mbele zako.
In Jesus' name, we dedicate you.
Katika jina la Yesu tumekuweka wakfu.
And the church said,
Na kanisa likasema
Amen.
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 Amen. God bless you, Isaac. So allow me to bring in the man of God to minister to us again this afternoon.
Niruhusu basi nikalete mtumishi wa Mungu akapate kutuhudumia dhuhuri ya leo.
Let us receive him with a thanksgiving offering.
Tukampokee na makofi.
Just give your hands a clap offering to Jesus.
Mpigie tu makofi katika jina la Yesu.
Welcome, man of God.
Karibu sana mtumishi wa Mungu.
Amen.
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 So we will continue in our preaching.
Tutaendelea katika mahubiri yetu.
So we stop on Exodus 23.
Tuliachia katika Kutoka 23.
Verse 22.
Mstari wa 22.
And it said, as the mother has done it, but if you obey to his voice and do all things I speak, then I will be an enemy to your enemies
Mkitii na kusikia sauti yangu, nami nitawatimizia.
and an adversary to your adversary. So, as the parents decide today to obey the Lord, the voice of the Lord,
Kama vile wazazi wameamua kutii sauti ya Mungu,
so just believe that our Lord will be enemy to your enemy who are going to face this child.
amini ya kwamba Mungu atakuwa adui kwa wale ambao watakuwa adui wa yule mtoto.
It's up to you to keep on praying, keep on searching
Ni kwako wewe kuendelea na kuomba, kuendelea kutafuta
the glory of the Lord for your children.
utukufu wa Mungu juu ya huyo mtoto.
Amen.
Amen.
This child, Isaac,
Huyu mtoto
is going to be a blessing to his family
atazidi kuwa baraka kwa jamii hii
as soon as the parents obey the word of the Lord.
kama vile wazazi watazidi kutii neno la Mungu.
We have seen today,
Tumeona leo
it's a sign of obeisance to our Lord.
ni ishara ya kutii sauti ya Mungu.
Sometimes maybe some relatives must say, why do you not baptize this child?
Watu wengine wa jamii wanaweza kuuliza, kwa nini usibatize huyu mtoto?
It's all to the parents.
Yote ni kwa wazazi.
Some can come to church and say, no, no, no,
Wanaweza kuja kanisani na pia waseme hapana,
I will baptize my child.
nitambatiza mtoto wangu.
Those who say this are out of the voice of the Lord.
Wale wanasema hivyo wako nje ya sauti ya Mungu.
Don't feel accused.
Usisikie kwamba umehukumika.
But the Bible says, if you obey to my voice and do all that I speak,
Biblia inasema ukitii sauti yangu na kile ambacho nasema,
then I will be enemy to your enemies.
nitakuwa adui wa adui zako.
If you want you want God to be enemies to your enemies,
Ukitaka Mungu awe adui wa adui zako, lazima utii sauti ya Mungu.
you have to obey to the voice of the Lord. I'm going to say thanks to the parents
Nasema asante kwa wazazi
for obeying the voice of the Lord.
kwa kutii sauti ya Mungu,
As it is written in Genesis
kama ilivyoandikwa katika kitabu cha Mwanzo
12,
12.
Genesis 12, verse 2 and 3.
Mwanzo 12 mstari ni wa pili hadi na wa tatu.
And I will make of you a great nation,
Nami nitakufanya wewe kuwa taifa kubwa,
and I will bless you and make your name great,
nitakubariki na kulikuza jina lako,
so that you will be a blessing.
nawe uwe baraka.
With God, all things is on its time.
Kila wakati Mungu hachelewi.
The Lord is talking to the parents.
Mungu ananena na wazazi.
But Isaac, he will be a blessing to the nation.
Isaka atakuwa wa baraka kwa mataifa.
And God will be with Isaac.
Pia Mungu atakuwa pamoja naye.
And by your faith to God, by your obedience to God,
Kwa imani yako na kutii kwako kwa Mungu,
you can attract God's blessing.
utavutia baraka za Mungu.
And verse 3, and I will bless them that bless you,
Mstari wa 3, nami nitawabariki wakubarikio,
and curse him that cursed you.
naye akulaanie nitamlaani,
And in you shall all families of the earth be blessed.
na katika wewe jamaa zote za dunia watabarikiwa.
Amen.
Amen.
It's the word of the Lord.
Neno la Mungu
It's a promise from the Lord that He will bless us, that He will make us a blessing to this world
ni ahadi kutoka kwa Mungu ya kwamba atatubariki, atatufanya baraka katika dunia hii kwa kupitia matendo yetu, kwa maombi yetu
by our action, by our prayers. We will become the blessings to the nation.
tutafanya kufanyika baraka kwa mataifa.
Our team here from Rodrigues Island,
Kikundi hiki kutoka kule
we are praying to be a blessing to Kenya.
wanaomba wawe baraka katika taifa la Kenya.
By ourselves, we can't do nothing.
Kwao peke yao hawawezi.
We can do little, little.
Wanaweza kufanya tu kidogo
But by God's grace, if it's the will of the Lord, our prayers can bring blessings to Kenya.
kwa neema ya Mungu. Kama ni mapenzi ya Mungu, maombi yao yaweza kuleta baraka katika taifa la Kenya.
Our prayers can bring blessings wherever we go.
Maombi yao yaweza kuleta baraka mahali popote waendapo.
Your prayers can bring blessings to your family.
Maombi yako yaweza kuwa baraka katika jamii yako.
Your obedience to the word of the Lord can bring blessings to your family and all your relatives.
Kutii neno la Mungu laweza kuleta baraka katika jamii yako.
Your prayers and your obedience to the word of God can bring blessing to the church.
Maombi na kutii kwako yaweza kuleta baraka kwa kanisa.
Your family can be changed by your prayer and your obedience to the Lord.
Jamii yako yaweza kubadilika kwa ajili ya maombi na kutii kwako.
I was as Saul.
Alikuwa kama Sauli.
There's a time in my family, our auntie passed away.
Na shangazi yake akawa ameaga.
Two of my sisters, they already accept Jesus.
Na dada zake wawili wakawa wamempokea Yesu.
So in the religion where I was before, after the funeral, we keep 8 days to pray in the night.
Katika ile dini ambayo alikuwa mtu akiaga walikuwa wanachukua siku 8 za kuomboleza.
As if we are requesting the soul of a pass away to the Lord.
Kama njia ya kuuliza moyo wa yule mtu uondoke uende kwa Bwana.
And we all think that it's okay.
Na walisikia kwamba iko sawa.
If we pray for him, so the Lord will accept him as he has died.
Tukiombea yule wafu ya kwamba ni kama Mungu atamkubali.
And my two sisters,
Na dada zake wawili
who was already children of the Most High God,
walikuwa watoto wa wana wa Mungu.
when we were praying with candles and flowers,
Wakati walipokuwa wakiomba na maua na mishumaa,
my two sisters goes in another room.
dada zake wakaenenda kwa chumba kingine.
And they were praying the Lord for us to open our eyes.
Na walikuwa wanaombea hawa wafunguke macho.
And me, I go to my big brother, my grandbrother.
Na yeye akawa
I say, come.
anawaita, kujeni,
Remove them from their room and let them be here with us.
watoeni kwa hicho chumba wawe pamoja nasi.
Don't know to whom God they are talking.
Na kujeni, kujeni muungane nasi.
Come, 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 let's go. And my sisters persist in their faith.
Nao dada zake walisisitiza katika ule uombezi.
One of these two sisters,
Mmoja wa yule dada,
one day while my wife was sick,
wakati mmoja mke wake akiwa mgonjwa,
she passed through an operation,
akapitia upasuaji.
and the wound don't get healed. Healing don't come.
Uponyaji haukupatikana.
So one of my sisters
Dada yake mmoja
says to me, will you go with me, with your wife, to
akamwambia, je, nenda na mimi na mke wako
a pastor's wife?
kwenda kwa mke wa mchungaji?
We have already go to witchcraft.
Wameenenda kwa wachawi,
We have not paying doctor at our place, so we go to hospital so many times.
wanaenda hospitali mara nyingi sana.
Some saying to us, you must bring candle to the church
Lazima mlete mishumaa katika kanisa lenu
and pray to the idol for healing.
ili muombe uponyaji.
So we go.
Wakaenenda, hakuna kitu kilifanyika.
Nothing happened. So we decide to accept the calling of our sister, or my sister.
Wakakubali mwito wa dada yake.
So we go as the pastor was at work.
Mchungaji alikuwa kazini,
So his wife prayed for my wife.
mke wa mchungaji akaombea mke wake
And healings start to take place.
na uponyaji ukaanza kuanzia pale.
So this sister asks us to come to church.
Huyu dada akawauliza wajiunge na lile kanisa.
So we say yes.
Wakakubali.
On our big motor,
Katika
we arrive close to the church.
wanafika pale kanisani, Mahali kama tu hapa,
Some things like this. And worship leader, worship team are worshiping the Lord.
na waibaji wanamwabudu Mungu.
So we stay on the motor.
Aha, wametulia pale.
And something saying to us, oh, it's not your place. Go away.
Kitu inawaambia huku si kwenu, ondokeni.
I take my motor.
Anachukua lile gari, anaondoka.
I go to the sea. Arriving at the seaside,
Akaenenda kando ya bahari.
the voice of the Lord speak to me.
Sauti ya Mungu ikamnenea.
In a vision, something like this. I will not say the Lord has talked to me directly. No, in a vision.
Nilikuwa ni kama maono, kwa sababu Mungu hakumnenea wazi wazi.
So you leave your home to go to this church, go.
Uliondoka nyumbani ukaenenda kanisani, enenda.
Get on our motor,
Rudi kwa gari,
we go, we stop the motor and go direct to the church.
enda uweke gari pale na uingie kanisani.
As if we have been here for long.
Ni kama wamekuwa pale kwa muda mrefu.
What I want to say,
Kile nataka kusema,
sometimes you will be persecuted by someone in your family.
wakati mwingine unaweza kuteswa kwa yule mtu ni wa jamii yako.
As I said before, your prayer can bring this, your prayer can bring this person to the Lord.
Kama vile nilisema mwanzo, maombi yako yanaweza kuvutia yule mtu kwa Mungu.
Your obedience to the voice of the Lord can bring this person to the Lord.
Kutii sauti ya Mungu yaweza kuleta yule mtu kwa Mungu.
What Jesus said, when you accept me, you and your family will be saved.
Yesu anasema nini? Ukinikubali mimi, wewe na jamii yako utaokolewa.
For your family to be saved,
Jamii yako ili iokolewe,
you must pray for your family.
lazima uiombee jamii yako.
For your enemies to be saved,
Ili adui waokoke,
you must pray for your enemy.
lazima uombee adui zako.
You will face difficulties, but Jesus will always be with you.
Utakutana na mazito, lakini Yesu atakuwa pamoja nawe.
Genesis 12 verse 3, it says, I will bless them that bless you.
Mwanzo 12:3 inasema, nami nitawabariki wakubarikio.
In some case, I have not blessed my sister.
Katika hali nyingine hakumbariki dada yake.
I was trying to curse her because I want to bring her to our, how to say it, our practice, to what we practice.
Alikaa ni kama anataka kumlaani, maana alitaka kumvuta katika ile dini yao.
But Jesus has a good plan for me.
Lakini Yesu alikuwa na mpango mwema juu yake.
And Jesus has good plans for all of you here.
Na hata Yesu ana mpango mwema kwa kila mmoja hapa.
Jesus has good plan for your family.
Yesu ana mpango mwema na jamii yako.
Whenever you are cursed, pray for this person.
Wakati wote umelaaniwa, ombea huyo mtu na uachie hayo yote Mungu.
And leave it all to Jesus. Jesus says, those who bless you, I will bless those people.
Ati wale watakao kubariki nami nitawabariki,
And those who curse you, I will curse them.
na wale ambao watakulaani nami nitawalaani.
But Jesus never asks us to say, Jesus, curse this person.
Yesu hakutuuliza tukaweza kulaani mtu yeyote.
We can ask Jesus to bless someone,
Tumekuja kama Yesu kubariki mtu,
but never ask Jesus to curse someone.
lakini Yesu atatuambia tu kalaani mtu yeyote.
Our duty is to pray for blessings.
Kusudi letu ni kuleta baraka.
We can say, as it is said, your word says that you will bless those who bless me.
Tunaweza kusema kama neno ya kwamba nitabariki wale ambao watakao nibariki,
You will curse all that who curse me.
na wale ambao watakao nilaani utawalaani.
You can leave it in the hand of Jesus.
Unaweza kuiachilia katika mikono ya Yesu.
And whatever Jesus do,
Na kama unamwamini huyu Yesu,
you will remain in peace.
utakuwa katika amani.
But if you curse someone,
Ukilaani mtu,
one of these days, you will be tormented.
siku moja utakuwa na shida.
This will continue turning your mind.
Itaanza kusumbua mawazo yako.
When you will see this person in bad situation,
Ukiona yule mtu katika shida,
you will say, what have I done?
ni nini nilifanya?
Jesus says, leave it all to me.
Yesu anasema, niachie haya yote.
They are fighting you.
Ni kweli wanakupiga
And he said, they will fight you, but they will never overcome you.
na ni kweli watapigana nawe, lakini hawatakushinda.
They will never overcome Us as soon as we stay connected to Jesus.
Hawatatuweza kama tutabaki tukiwa pamoja na Yesu.
As soon as we keep on praying to the Lord, they will never overcome us.
Tukiendelea kuomba hawataweza kutushinda.
At the times that they will think that, yeah,
Wakati mwingine wanaweza pia kuona ya kwamba ni washindi, ni mshindi.
I'm the winner. We have to be patient.
Lazima tuwe na subira.
We have to be silent sometimes
Wakati mwingine inabidi tunyamaze
by leaving all to the Lord.
na kwa kuacha yote kwa Mungu.
Some may say, okay, I will be patient, so I will rest,
Ni kweli unaweza kusema nitasubiri na nitatulia
knowing that the Lord will fight for me.
kwa sababu Yesu atanipigania.
That's why all the time Jesus do miracle to someone in the Bible,
Ndio maana Yesu miujiza yote aliyoifanya katika Biblia alisema hivi,
he mainly says, what do you want me to do for you?
unataka nikufanyie nini?
Jesus wants us to speak to him
Yesu anataka tunene na yeye
as to show that we are not discouraged,
ili kuonyesha kwamba hatujavunjika moyo,
to say that we are waiting something from him.
kwa maana tunasubiri kitu kutoka kwake.
Jesus knows whatever we want.
Yesu anajua chochote tunachohitaji.
Jesus knows our future.
Yesu anajua kesho yetu.
Jesus is the door for us to go to heaven.
Yesu ndiye njia na mlango wa kwenda mbinguni.
We must do our effort.
Lazima tutie bidii.
We must move. We must ask for the Lord.
Lazima tuulize kutoka kwa Mungu.
We must not get discouraged.
Tusivunjike moyo.
Don't think all things will be right for you after hearing this message.
Usifikirie yote yatakuwa sawa baada ya kusikia hili neno.
We must continue fighting.
Lazima uendelee kupigana vita.
Someone know this abbreviation, push.
Lazima uendelee kupambana.
Push. P-U-S-H. Someone know?
Yes. Push.
Yeah? Define push for me. P is for, and then?
Pray. Until.
Yeah? Pray until something happens.
Omba hadi kitu kifanyike.
Sometimes we want to pray and want things to happen immediately.
Wakati mwingine tunaomba na tunataka kitu kifanyike mara moja.
Jesus, not all that he do, but we have result immediately.
Sio ya kwamba yote Yesu anayoyafanya.
Sometimes Jesus tests our faith.
Wakati mwingine Yesu hujaribu imani yetu.
Sometimes Jesus prepares us for the blessings that he's going to give us.
Anatuangalia kwa sababu ya baraka ambayo ako tayari kutupatia.
We may feel ready to receive any blessings.
Tunaweza kuwa tayari kupokea baraka yoyote.
Sometimes Jesus says, no, I will wait.
Na wakati mwingine atasema hapana, inabidi tugoje.
Jesus wants to know sometimes what will you do with the blessing that he's going to give you?
Yesu anataka kujua utafanya nini na ile baraka ambayo atakupatia.
Will you fight for this blessing that you are calling?
Utapigania baraka hii na ile mwito uko nao.
Jesus is waiting on us to fight,
Yesu anatarajia tupigane.
to pray until things happen in our lives.
Tuombe hadi jambo lifanyike maishani mwetu.
And nothing wrong will arrive till we pray with faith to Jesus.
Hakuna chochote kitafanyika hadi wakati tutakapoamua kuomba.
Bad things can happen, but you will overcome it in the name of Jesus
Mambo mabaya yaweza kutokea, utayashinda kwa jina la Yesu
when you continue praying.
unapozidi kuomba.
Amen.
Amen.
And you will already receive blessings.
Na utazidi kupokea baraka.
Sometimes someone can come to you.
Mtu wakati mwingine anaweza kuja kwako, nimekubariki kwa jina la Yesu.
I bless you in the name of Jesus. Is this person's heart blessing you truly?
Huyu mtu ako na baraka.
Witchcraft also bless people.
Hata sisi huwa tunabariki watu,
Yeah. But only with mouth.
lakini ni kwa mdomo tu.
In his heart, he's saying, no, I curse you.
Lakini moyoni naweza kusema ninakulaani.
Jesus wants us to bless others.
Yesu anataka tuwabariki.
Other ways when he says, I will bless them who bless you.
Anaposema nitawabariki wanaokubariki,
Jesus is saying, those who bless you truly, I will bless them.
Yesu anasema wao wanaokubariki kwa kweli pia nitawabariki.
Those who try to curse you by blessing, I will curse them.
Na wale ambao wanaokulaani pia nitawalaani.
And those who curse you directly, I will curse them.
Wale ambao wanakulaani waziwazi pia nitawalaani.
In another way, Jesus is saying that I'm always with you, whatever situation you are facing.
Kumaanisha kwamba anasema chochote unachofanya huwa ninakiangalia.
Amen.
Amen.
Believe, children of God.
Wana wa Mungu.
Our Lord will always be with us as soon as we stay with him.
Kila wakati Mungu atabaki nasi wakati tunaamua kubaki na yeye.
As Jesus is not a man to lie.
Yesu si mwanadamu anaweza kudanganya.
Whatever he says to you, he will accomplish it.
Chochote anachosema atatimiza.
Whatever his word said, he will accomplish it in your life.
Chochote alichosema atakifanikisha.
We have to pray and seek for the Lord.
Lazima tuombe na tumtafute Mungu.
We have to keep on praying till things happen.
Lazima tuzidi tukiomba hadi mambo yafanyike.
Amen.
Amen.
Knowing that we will continue to face difficulties.
Tukijua kwamba tutazidi hata kupatana changamoto.
Amen.
Amen.
Because what Jesus says, it happens in our life.
Kwa sababu chochote Yesu anasema kinafanyika maishani mwetu.
So we'll go to Jeremiah.
Kitabu ni cha Yeremia.
Jeremiah 1,
Yeremia mstari wa kwanza,
verse 8.
mstari wa 8.
Verse 7.
Yeremia 1 mstari wa 7.
But the Lord said unto me, say not I'm a child, for those who shall go to all that I shall send thee, you shall go.
Lakini Bwana akaniambia, usiseme mimi ni mtoto, maana utakwenda kwa kila mtu nitakaye kutuma kwake,
And whatsoever I command you shall speak.
nawe utasema kila neno nitakalo kuamuru.
Amen.
Amen.
Jesus says to someone today,
Yesu anasema kwa mtu siku ya leo,
stop saying that I can't.
si kusema kwamba siwezi.
We can't without Jesus.
Hatuwezi bila Yesu.
But when with Jesus, we can do great things.
Lakini tukiwa na Yesu tunaweza kufanya makuu.
With Jesus, we can make exploits.
Tunaweza kufanya zaidi.
Because Jesus is the one who will hold us up,
Kwa sababu Yesu ndiye atakayetushikilia.
will keep our arms straight to face the enemy.
Tunaweka mikono yetu wazi ili tukimenyana na adui.
Don't say that you are a child.
Usiseme wewe ni mtoto.
Don't say that you can't do it.
Usiseme hauwezi.
Don't get discouraged over situation.
Usivunjike moyo kwa hali.
Keep praising the Lord.
Zidi kumsifu Yesu.
Keep asking the Lord to strengthen you.
Zidi kuuliza Yesu akutie nguvu,
And all things will be possible.
na yote yatawezekana.
Be not afraid of their face.
Usiogope uso wao.
David was not afraid of Goliath.
Daudi hakumuogopa Goliathi.
When David has to face Goliath, he don't get afraid of Goliath.
Wakati Daudi anapomwelekea Goliathi hakumuogopa.
So many big men,
Alikuwa ni mtu mkubwa.
well trained to fight.
Alikuwa na ujuzi wa vita.
Only by hearing the name of Goliath,
Kwa kusikia tu jina Goliathi, wote walikimbia.
they ran away. But David comes before Goliath in the name of the Lord,
Daudi anamjia Goliathi kwa jina la Bwana,
because he knows that he has a God ready to fight for him.
kwa sababu anajua kuna Mungu yu tayari kumpigania.
You must be the David of your family,
Lazima uwe Daudi katika jamii yako.
because you will always face many types of Goliath.
Tunakutana na aina nyingi za Goliathi.
As you put your trust in Jesus,
Unapozidi kumtegemea Yesu,
in Jesus' time, you will be victorious.
katika jina la Yesu kutakuwa mshindi.
Not in our time, but in the time of the Lord.
Ni wakati wa Mungu, sio wakati wetu.
Because the Lord does all things for his glory in his time.
Anafanya yote kwa utukufu wa jina lake.
Amen?
Amen.
Stop saying, I can't.
Wacha kusema hauwezi.
I can do all things through Christ who strengthens me.
Naweza kufanya yote kupitia Yesu anitiaye nguvu.
Go on this word. I can do all things by Christ who strengthens me.
Naweza kufanya yote kupitia Kristo anitiaye nguvu.
Ask for Christ to strengthen you.
Uliza Yesu akutie nguvu.
When you are down, ask Jesus to raise you up.
Ukiwa chini, ambia Yesu na uombe Yesu akuinue.
And when you are up, give praise to Jesus
Na wakati umeinuka mpe sifa Yesu.
and keep tight with Jesus.
Na ukae pamoja na Yesu.
Let Jesus fight your battles,
Wacha Yesu apigane vita zako.
because battle will never end
Na ya kwamba vita zaweza kosa kufika mwisho.
till the coming of Jesus. Amen.
Amen.
You will always face trials, tribulations, difficulties,
Utakutana na shida na matatizo,
but Jesus will always be with you.
lakini Yesu atakuwa pamoja nawe.
Amen.
Amen.
Verse 19.
Na mstari wa 19.
Jeremiah 1 verse 19. And they shall fight against you, as I said before.
Nao watapigana nawe,
Do not say, oh no, verse 7.
verse,
But they shall not prevail against you.
nao hawatakushinda, lakini hawatakushinda.
For I am with you, says the Lord, to deliver you.
Maana mimi nipo pamoja nawe, asema Bwana, ili nikuokoe.
Amen.
Amen.
This is the promise from our Most High God.
Hii ndiyo ahadi kutoka kwa aliye juu,
And these promises are for all of us.
ya kwamba hii ahadi ni ya kila mmoja wetu.
Jesus does not choose whom he will make his promise be true. But Jesus, all his promise is all who believe in him.
Yesu hakuchagua ya kwamba fulani ndio watakaoamini hii ahadi, lakini ni ya yetu sisi wote.
All who trust in Jesus, this promise is for us.
Kwa wale watakaoamini Yesu, hii ahadi ni ya sisi kila mmoja.
Bible says that we will fight, they will fight us.
Biblia inasema kwamba watapigana nawe,
But what I was saying, we will have fights, battles, trials, tribulations, but they will never overcome us.
lakini kama vile nimesema ya kwamba tutapatana na vita nyingi, lakini hazitatuweza
As soon as we stay connected to our Most High God.
tukizidi kumwangalia aliye juu zaidi.
As soon as we don't give up.
Wakati hatutachoka,
As soon as we don't get discouraged.
wakati ambapo hatutavunjika moyo,
As soon as we resist, we persist
wakati tumekataa, tunazidi kusisitiza
and wait on the Lord,
na tunazidi kumgoja Bwana,
we will remain victorious.
tutazidi kuwa washindi.
Amen.
Amen.
For the Lord says to you today,
Bwana anasema kwako siku ya leo,
I'm with you to deliver you.
niko hapa ili nikuokoe.
Amen.
Amen.
They will fight against you, but they will not prevail against you, because I am with you to deliver you.
Ni kweli watapigana nawe, hawatakushinda, maana niko hapa ili nikushindanie.
I will say again,
Nitasema mara tena,
don't say, because I'm a child of God, so I'm sure that Jesus, but this was it for me, so Jesus will deliver me.
usiseme ya kwamba kwa sababu mimi ni mwana wa Mungu, hii Mungu ataniokoa tu.
Your connection with Jesus, that will bring Jesus to deliver you.
Kuunganika kwako na Yesu kutakusaidia Yesu aje akuokoe.
We have to keep on praying.
Tunafaa kuzidi kuomba.
Let Jesus remain the center of your life.
Wacha Yesu awe katikati ya maisha yako.
Amen.
Amen.
Matthew 28, verse 20.
Mathayo 28 mstari wa 20.
And Jesus said, I am with you always, even in the end of the age.
Biblia inasema Mathayo 28 mstari ni wa 20. Biblia inasema ya kwamba niko na wewe hadi mwisho wa dahari.
That is all the time Jesus is with us.
Kila wakati Yesu yu pamoja nasi.
Wherever we go, Jesus is with us.
Tukienenda popote Yesu yu pamoja nasi.
Whatever we do, Jesus is with us.
Chochote tufanyacho Yesu yu nasi.
Whenever we decide to go away from Jesus, Jesus is with us.
Hata tukiondoka Yesu bado yu pamoja nasi.
As we know that Jesus is with us, we have to stay connected to Jesus.
Tunapojua kwamba Yesu yu pamoja nasi, tubaki tukiwa tumeunganika pamoja na Yesu.
We have to focus ourselves on the word of the Lord.
Tuzidi kumtazamia na kulitazamia neno la Mungu.
We have to pray.
Tuzidi kuomba.
We have to keep our faith on Jesus Christ
Tuzidi kuweka imani yetu ndani ya Kristo
and wait till things happen for good in our life.
hadi wakati mambo yafanyike kwa wema katika maisha yetu.
So be the David of your family facing your Goliath.
Kuwa Daudi unaye amenyana na Goliath katika jamii yako,
In front of persecution,
katikati ya mateso,
in front of trials, in front of difficulties, don't get discouraged.
katikati ya majaribu, katikati ya mazito, usivunjike moyo,
Don't get distressed.
usiwe na msongo wa mawazo, usichoke, zidi kung'ang'ana na uzidi kusisitiza
Don't give up. Persist. Persevere. And wait on the Lord.
na uzidi kumuongojea Bwana.
Your battle is for the Lord.
Vita vyako ni vya Bwana,
Stay connected to Jesus and stay blessed.
na ubaki pamoja na Yesu.
Amen.
Amen.
May God bless you all.
Bwana wabariki wote.
Amen.
Hallelujah. That word has encouraged me
Hilo neno limenitia moyo
so, so much.
kweli kabisa.
In the midst of all that we are going through,
Katikati ya yote ambayo tunayoyapitia,
there is a God in heaven
kuna Mungu juu mbinguni
who hears our cry.
anayesikia maombi yetu.
We should not be discouraged.
Tusivunjike moyo.
Thank you so much for that message to this church
Asante sana kwa ujumbe huo kwa kanisa hili
and to the entire country of Kenya.
na pia kwa taifa lote la Kenya.
May God bless you.
Mungu akubariki.
There is something that I just want to speak to you, man of God.
Kuna jambo ningependa nikunenee mtumishi wa Mungu.
As you are telling us the country you come from,
Ninaona unasema kuhusu ile nchi ambayo uko unatoka.
it's a country that you can take 15 minutes and you are already in the sea.
Ni nchi ambayo ukichukua dakika 15 umefika baharini.
All around, 15 minutes, 15 minutes, all around the country, you are already in the sea.
Pande zote za nchi ni dakika 15.
And the population is 47,000 people.
Na kila watu wote ni 46,000.
And only Nairobi has how many people you can imagine? 4 million. Then the question is this.
Swali ni hili.
If you can take your resources, your time, to come and be a blessing to this nation,
Kama unaweza kuchukua rasilimali yako na wakati uwe baraka katika taifa hili.
a nation of how many millions?
57.
57 million. Missionaries coming, there are only 47,000 in their country
Watu ambao ni 46,000 peke yake
to come to us.
waje kwetu.
Church, we need to wake up.
Kanisa lazima tuamke.
We must be able to do something.
Lazima tufanye kitu.
I am challenged.
Nimetiwa changamoto na pia nimetiwa moyo.
I am encouraged. I must go to nations and preach the gospel.
Lazima enende katika mataifa kuhubiri Injili.
You know, I'm just imagining now, if you have 47,000,
Alikuwa na tafakari kama mko tu 46,000,
how many members do you have in church?
uko na washirika wangapi?
Then we must be able, you know, this church you have over 100 members.
Hapa tuko na zaidi ya watu 100.
We can send missionaries outside there.
Tunaweza kuwatuma wamishonari huko nje.
We can become evangelists outside there.
Tunaweza kuwa wainjilisti huko nje.
Don't just sit down and say, oh, God help me.
Usikae chini useme Mungu nisaidie.
The 15 minutes you are saying from the capital city to the sea,
Zile dakika 15 ambazo unaongea hadi kwa bahari.
some of us, we have acres of land that you can go 20 kilometers, but you have not finished.
Tuna watu ambao wako na mashamba ambayo ni kilomita 15 na hata hawamalizi.
I want to challenge you.
Nataka niwatie changamoto.
Wake up and let's do the work of God.
Tuamke tufanye kazi ya Mungu.
Just coming together with your wife and our daughter there just to be a blessing to us.
Kuja na mke wako, dada yetu.
I'm just encouraged. May God bless you.
Bwana wabariki.
I want us to pray for Reverend Joseph and the wife and this team.
Nataka tuwaombee wote, Reverend na mke wake na huyo dada.
As a church, we just want to speak a blessing to you.
Kama kanisa tuwanenee baraka.
You have left everything to come and be a blessing to us.
Mmeacha yote ukawa baraka kwetu.
I've gone to a number of countries I know.
Amenenda katika nchi tofauti.
It's not easy for you to plan for a trip and come.
Sio rahisi kupanga safari na kwenda.
You must be able to deny so many things, collect money, and make sure all the tickets are done and you are coming together with your family. You have sacrificed a lot.
Lazima umejitolea zaidi.
And what can we do as a church?
Je, tufanye nini kama kanisa?
Just to speak a blessing.
Tunene baraka.
That when you go back to your country,
Unaporudi katika nchi yenu,
may God favor you. So I want us to stand on our feet,
Bwana awape kibali. Usimame kwa jina la Yesu.
and I'll just request our team from Rhodesian Island just to come here. I want just to